Kuongea ukweli ni kwa huo usiku, yani tulirudi kwa nyumba tukakaakaa, masaa ya kuendea dina ikafika na tulikula ugali na sukuma tu.
Hii ndio ilikuwa fungate yao baada ya kufunga ndoa ya kipekee, ndoa ambayo haikugharimu zaidi ya shilingi 100. Lakini sasa Wakenya wakarimu wakaguswa na mapenzi haya ya dhati.
Ile tuliona Wilson ni mtu ambaye anaongea ukweli na mtu haogopi kuonekana kama hana mali, na hiyo ni kitu ya maana sana kwa dunia.
Itakuwa mara yao ya kwanza kwa wapenzi hawa kuzuru mji wa Mombasa, na wala sio kwa barabara, watapaa kama ndege.
We have offered them a flying honeymoon in a 4-star hotel. They will be picked from where they stay, they go to the airport. A person will be in Mombasa waiting for them.
Na si hayo tu, maharusi hao wamenunuliwa nguo za fungate za muda wa siku 5, mbali na kupewa keki bure bilashi. Mbali na hayo, wamepewa chaguo mbili, ima biashara yao imarishwe au wapewe fedha za kurudi shuleni kuendeleza masomo yao. Uamuzi ni wao.